Mwenyekiti, hongera sana.
Shukrani sana. Vipi hali bwana?
Salama.
Salama?
Wanasema kwamba jini katoka lakini mganga yuhoi.
Hamna, hiyo ndiyo ladha na ukubwa na ubora wa michuano ya Kombe la Muungano. Na leo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Young Africans Sports Club tumekwenda fainali ya Kombe la Muungano bila msaada wa VAR. Yaani imepigwa ya haki, imepigwa ya halali, hakuna aliyekimbilia vyumbani, inazima, inawaka. Inazima, inawaka. Ilikuwa hakuna leo hapa Zanzibar, imepigwa kavu kwa haki. Tumewapiga goli moja, vijana ambao wamerudi, tumekwenda kwenye penalty. Bahati mbaya sana hawa vijana wa zimamoto hawakuwa wanajua kwamba wanampeleka Abu Twalibu Msheri kwenye eneo lake bora zaidi duniani. Yaani kama kuna mwanadamu anadaka penalty duniani niliwahi kumshuhudia kwa macho yangu, basi Abu Twalibu Msheri ndio namba moja duniani.
Duniani.
Alishawahi kudaka penalty za vitenesi pale Avic Town na picha zipo. Penalty za vitenesi alishawahi kudaka Avic Town na picha zipo, sio kama anazungumza jambo nimelitunga. Vitenesi. Kwa wakati vijana wanapoteza muda, nikasema hawa hawajui kwamba Israeli kawaandikia wakafie kwenye penalti, na kweli Msheri akawaambia njooni, akaenda kuwa shujaa wa mechi leo. Tumefurahi sana kwa sababu tumekwenda fainali ya mashindano makubwa Tanzania yenye hadhi na thamani. Sasa tunakwenda kupiga bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar. Fainali, angalia raha yake ndugu yangu, bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar. Yes.
Bara tayari bingwa ameshapatikana.
Si mwaka jana bingwa alikuwa Yanga na bingwa alikuwa JKU.
Yes.
Kwa ndo wamekutana fainali hapa.
Kwa hiyo lile neno ambalo ulisema kwamba Yanga mnakwenda kuzima moto kwenye ofisi za zimamoto imefanya kazi.
Japokuwa walikuwa wabishi kidogo, kila tukipiga maji wanaongeza kidogo kiwango. Wana timu nzuri. Niwapongeze sana. Nafikiri waliofuatilia michuano ya Muungano wameona pia standard ya soka la Zanzibar lilipo. Wana timu nzuri, wana wachezaji wenye quality. Wanachokosa labda ni ile match intensity. Unajua unapocheza mechi hizi wiki zenye intensity kubwa, unapandisha pia kidogo utimamu wa mwili wa mchezaji. Ndio maana unaona wanacheza game kwa muda mchache tu. Wanaweza kaanza mechi mpaka dakika 70 hivyo kama hawapo hivi. Ila wakiamua kucheza mpira ya 15 unaona kuna quality zipo pale ndani. Kwa hiyo naamini hata finali itakuwa finali nzuri kwa sababu JKU nao wametoa yani sio kutoa, wamefukuza watu wawili hapa waliokuwa na midomo sana. Maana wale hawajatolewa, wale wamefukuzwa watu wawili wenye midomo,
Hawajatoa mafukuza.
Kina nani na nani?
Hussein Masanza na asa wale wako watatu. Thabiti Zakaria, Hussein Masanza na Hashimu Ibwe. Wale hawajatolewa, wamefukuzwa. JKU sio kiboko. Na sisi tutakwenda kwa tahadhari sana kwa sababu nimeona sasa watu wanataka kutupanda kichwani sasa. Kama wanataka kutupanda kichwani. Kwa hiyo tusipoweka umakini hapa inaweza ikatokea la kutokea hapa. Tukafika pale bandarini tukazomewa. Sasa tutaki hayo mambo. Kwa hiyo tutaweka juhudi kubwa na nimemuomba pale Vice President ikiwezekana, si vya kwetu, si wa kwetu. Basi Prince Dube, Duke Abuya, Pacome Zouzoua wapande tu boti. Waje tu wa enjoy. Si wachezaji wetu wana shida gani? Waje tu enjoy pamoja. Kwa sababu unaona kama leo hapa ngoma inapigwa, afu watoto wanapiga sana buti, kapa papa ikaa ngumu. Ukiwa kama unaona hapa kupita fulani hapa ingiingia kidogo tu unajua ile. Kwa hiyo nafikiri finali Yanga itakuja tofauti kidogo kulinda heshima yetu.
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapo chini kwamba Yanga ikichukua ubingwa huo Muungano itakuwa ndo klabu iliyochukua mara nyingi kwenye historia yake.
Yes.
Itakuwa mara ya saba, si ndio?
Mara ya sita.
Mara ya sita eh?
Sita, yes.
Sasa na alafu wanaofuatia itakuwa kaishia pale pale mara tano.
Mara ya tano.
Hii inachochea nini kwenda fainali?
Sio kwenda fainali, kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa.
Tunavyotaka kutengeneza rekodi tunakwenda kwa kufikiria hayo kwamba kuna rekodi ya kuweka kwa maana ya mara sita, lakini pia kutengeneza rekodi nyingine msimu huu linakuwa kombe la tatu la Yanga. Unajua Yanga sio mwenda tezi na omo.
Simu upi eh?
Msimu huu Yanga sio mwenda tezi na omo.
Ngao ya jamii
Ngao ya jamii, Toyota Cup. Yako haya mawili. Hii itakuwa la tatu inshallah tumeweka kabatini. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Tofauti ya Yanga na waenda tezi na omo.
na Omo.
Marejeo Ngamani.
Kule.
Mbona mapema sana wakati umeshasema JKU wako vizuri.
Kule.
Kule wapi?
Yaani nasemaje? Tofauti ya Yanga na hawa waenda tezi na omo ngamani.
Na Omo.
Sisi tukirudi tunarudi na ndoo. Kwa hiyo inakuwa ndoo ya tatu msimu huu. Yaani sio kama msimu uliopita, msimu huu inakuwa kombe la tatu inshallah tunakwenda kulipigania tarehe 1. Toyota, Ngao na Muungano. Maana tumechukua South Africa bila VAR, tumechukua Tanzania bara, tumechukua na Zanzibar.
Mbona unapigilia msumari sana hapa kwenye VAR?
Kwa sababu VAR sometimes inaweza ikawekwa kwa nia njema kabisa, alafu watu wasiokuwa na nia njema inawaka inazima, inawaka inazima.
Inazima. Na unawasha unazima.
Watu wadogo wamedhulumiwa haki yao, hawana mtu wa kuongea. Sasa mimi si mwenyekiti wa wasemaji Afrika, naongelea timu yoyote naojisikia.
Sasa mjawapongeza wenzenu wamefika fainali.
Kwa lipi?
Mo Dewji aliwapongeza Yanga alipofika fainali, alitweet kabisa.
Kwa lipi? Kwa lipi? Tuwapongeze kwa lipi yani?
Rais wa klabu ya Yanga ndio anaongoza vilabu vyote barani Afrika na Simba ikiwa ndani yake. Lakini nyinyi mnaona haina haja hata kuwapa pongezi tu basi, wapeni hata hongera.
Kama kuna mtu anatakiwa apongezwe ni pongeze rais wa Yanga kama mwenyekiti wa ACA.
Yuko fainali.
Vua sasa urais, weka cheo chake cha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kwa nini apongezwe
Swali zuri kauliza. Mwaka huu ndio imethibitika kwamba Confederation ni mashindano ya failure
mwaka huu?
mwaka huu, kwa sababu kanuni ilibadilishwa, waliofeli wote wawe na mashindano yao, na hiyo ni fact, kwa sababu semi final iliyochezwa hivi karibuni hapa timu zote nne zilishika nafasi ya tatu kwenye ligi zao. Constantine Algeria ya tatu, Stellenbosch ya tatu PSL, Berkane ya tatu Botola League, Wizard ya tatu NBC. Kwa hiyo wote failure wameshiriki mashindano yao. Sasa kama hawampongezi injinia kutwist kanuni, yaani wewe waza kanuni ingebaki vile vile, alafu tu mshindi wa pili kwenye ligi labda ya Misri angeingia pale, ingekuwaje she?
Yuko shida.
Si yena yena hiyo Fistoka alama ile angeingia pale, ingekuwaje?
Maana kumbe apongezwe engineer sasa hivi.
Apongezwe Simba, wasichelewe, muda bado upo. Wamshukuru kwa kuwafikisha kwenye nchi yao ya ahadi, ambako sisi Yanga tulishafika na tukapita muda, tushasahau. Jogoo aliyewika kwao leo sisi tushamnywa supu kitambo. Na swali lingine, tunaingia kwenye afya wiki.
Yako mengi tu.
Tunaingia kwenye moja katika jukumu lilonifanya nije huku ni kuhakikisha tunapeleka ujumbe sio Tanzania, Afrika kote, wajue Zanzibar iko tayari kupokea wageni wa kila aina kwa wingi utakaojaliwa, lakini hao wageni wajue wakija kwenye ardhi hii ya Zanzibar usalama wao, kwa maana afya yao 100% wasiwe na mashaka.
Afya.
Ndio maana tunafanya afya wiki kupongeza jitihada za Rais wetu Mwinyi kuhakikisha amejenga mahospitali sio tu na vifaa vya kisasa na madaktari bingwa. Kwa sisi watu wa football ikifika CHAN mwezi wa 8, kwa mfano pale Zanzibar pakapangwa kundi B au kundi C, wakaja pale Senegal, wakaja pale sijui Morocco na nini, na mashabiki wao wanatakiwa wajue wakija Zanzibar, Unguja panapigwa mechi, wakiumwa hata kucha tu kutoka, wako madaktari bingwa kurudisha hiyo kucha Zanzibar hiyo.
Utaalamu mwingi.
Sio hadi kope hiyo ikicheza tu Zanzibar wanao watu wa kuiswitch inakaa sawa. Kwa hiyo hii afya wiki hii tunaitumia kupeleka ujumbe Afrika, wajue kwamba wakati wowote muda wowote wakiingia Zanzibar wajue wako salama 100%. Wako watu wa bingwa kuwahudumia na vifaa vya kisasa. Na nyie waandishi tutaenda kuwapima hapa hapa Pemba.
Nini?
Tutawapima tujue pia eh?
Unatupima nini yani? Unatupima kitu gani?
Tutawapima na nyie waandishi, maana hampimagi na nyie, tuwapime inawaka inazima, tujue hali zenu zipoje.
Kama inawake lazima.
Sawa, Ali, turudi kwanza kwenye mchezo huu wa leo. Kuna tukio lilitokea pale. Mshery baada ya kupangua zile penalty mbili, Dickson Job alionekana amechozi kweli kweli.
Dickson Job akamwaga chozi. Yes, nilikwenda vyumbani.
Lakini baadaye pia niliona wamekumbatiana na nikamuona pia.
Nilienda vyumbani nikamuuliza Dickson Job, ilikuwaje yani ukamwaga chozi? Unajua Dickson Job ni mgumu sana kulia. Yes, mgumu sana kulia. Mimi nishawahi kushuhudia penzi lake moja akiwa amechitiwa, lakini alikaza, hakuwahi kulia. Shamshuhudia kwenye mitikisiko mingi, lakini amekaza. Lakini leo alimwaga chozi, akaniambia, ndugu yangu, goli ambalo wamesawazisha hawa zimamoto, yani liko 50-50 hivi, kama watu walikuwa kama Mshery itakule mpira auoshe moja kwa moja asipige ile chenga. Kwa hiyo ni kama na yeye mchezaji kama ingemchukua na mashabiki unaweza na pressure yao na nini, kwa hiyo wakawa wanamuombea dua mwenzao kwamba tukienda kwenye penalty afanye vizuri. Sasa Mshery mwenyewe akamwambia Diki, mimi nilikuwa na imani na Mwenyezi Mungu, tukifika kwenye penalty tutafanya vizuri. Na amefanya vizuri. Kwa hiyo ni chozi la furaha, chozi la kumuunga mkono mwenzao kwa alichokipitia, na kwa niaba ya club tunampongeza Mshery, na nyie muone mapenzi mazito ambayo yapo kwenye taasisi yetu.
Na hii inakuwa ina maana gani kwa wachezaji?
Ni upendo tuje nikishai. Wale watu kama wameweza kumlilia Mshery leo, hawashindi kumlilia mtu yote atakayepitia kwenye magumu kwenye klabu yetu. Tunasimama pamoja kama taasisi. Ukipata changamoto tunasimama na wewe na mafanikio yako tunakuwa na wewe. Yes.
Safi sana, nzuri sana.
Na asanteni sana.
Why?
Arsenal kashafungwa moja, tukamalizie hiyo shughuli huko.